UNICEF ufadhili ili kuendesha mafunzo kwa walimu wetu wa elimu ya awali ili kuwajengea uwezo wa kutengeneza zana pamoja na kuandaa darasa la elimu ya awali ambalo kwa lugha ya kwetu tunaita darasa linaloongea, kwa maana darasa ambalo lina zana zinazoweza kurahisisha shughuli ya kufundisha na kujifunza kwa watoto wetu wa elimu ya awali. Mafanikio kwa maana mkoa kuingia katika 10 bora katika sekondari, katika elimu ya sekondari na elimu ya msingi ni kutokana na uwepo wa walimu ambao mahiri wanaojituma katika ufundishaji katika ngazi zote hizi mbili. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kwa maana kwamba walimu ambao wameandaliwa vizuri, basi ufundishaji wao unakuwa bora na hivyo matokeo ya mitihani ya mwisho yanakuwa ni mazuri kwa elimu ya msingi na sekondari. Bado tuna changamoto hizo za miundombinu sio rafiki kwa watoto wetu wa elimu ya awali, lakini bado halmashauri zinaendelea na juhudi mbalimbali katika kuhakikisha wanaboresha miundombinu hususan madarasa pamoja na vyoo. Lakini pia kama unajua watoto wanajifunza kwa kucheza, pamoja na mazingira ya watoto ambao wanaweza kucheza ili waweze kujifunza kwa urahisi. Bado kila halmashauri iko katika mikakati na wakurugenzi wana mikakati mbalimbali ambayo tunayo ofisini kuhakikisha kabisa kila shule ya msingi inayo madarasa ya elimu ya awali pamoja na vyoo ambavyo vinajitegemea.
Walimu waweze kujua namna nzuri ya kutengeneza zana bora zinazoweza kuwasaidia watoto katika kujifunza kwa urahisi zaidi. Tumeweza kuwafundisha walimu 386 ambao wataenda kutengeneza madarasa yao yawe yanaongea, yawe yanawafanya wale watoto waweze kujifunza kwa urahisi zaidi.
Kweli nimenufaika na mafunzo haya, nimepata ujuzi zaidi, nimejifunza kwamba watoto wetu hawa wanajifunza zaidi kwa vitendo kuliko kwa kuwafundisha kwa bila dhana.
Nilikuwepo katika mafunzo haya ya elimu ya awali kwa muda wa siku 3. Tunapenda sana kuwashukuru walioandaa mafunzo haya na tunapenda yawe endelevu, maana ni changamoto kwa maeneo yetu tunayofanyia kazi.